Wimbo wa Ibraah Rara uliweza kuwashangaza mashabiki wengi wa muziki Tanzania baada ya kupata namba kubwa ndani ya muda mchache. Chini ya dakika moja iliweza kufikisha watazamaji zaidi ya 300,000, na kiukweli watu wengi walishangaa kwa spidi ambayo wimbo huu ulikuwa nao, na kwa hakika hakuna msanii ambaye pengine ameweza kupata namba hiyo ndani ya muda huo mchache, kupata watazamaji zaidi ya 300,000 chini ya dakika moja. Kiukweli hakuna msanii ambaye ameweza kuandika ama kuweka historia hiyo. Kwa hiyo Ibraah na ngoma yake Rara aliweza kuandika historia mpya katika muziki Tanzania, kupata watazamaji zaidi ya 300,000 ndani ya muda mchache kuwahi kutokea. Sasa watu wakawa wanajiuliza, vipi kama utafikisha siku moja utakuwa na watazamaji wangapi? Kwa sababu ndani ya dakika moja imepiga views 300,000. Je, ikifika ndani ya siku moja itakuwa na watazamaji wangapi? Lakini kweli iliweza kufikisha siku moja bila kufika watazamaji milioni 1. Yaani ilikwenda alafu baadaye ile spidi yake ikapungua, japo katika historia imejiwekea historia yake yenyewe kupata watazamaji wengi ndani ya muda mchache kuwahi kutokea. So mashabiki wakawa wanasubiria kuona itaweza kufikisha views milioni 1 ndani ya muda gani. Ikapita siku ya kwanza haijafika milioni 1, siku ya pili, siku ya tatu, lakini hatimaye ikiwa na siku 4 ngoma yake Rara imeweza kufikisha watazamaji milioni 1. Unaona spidi yake ilianza kubwa lakini baadaye ikapungua. Kwa hiyo imeweza kufikisha milioni 1 ndani ya siku 4, ingawaje ilikuwa na spidi kubwa sana wakati imetoka, kwa sababu kama nilivyokuambia ndani ya dakika moja iko na watazamaji zaidi ya 300,000. Utaona kabisa ilikuwa na spidi kubwa, ila ndio hivyo tena, watu walikuwa wanatamani kujua itafikisha milioni 1 ikiwa na muda gani. Kwa hiyo imeweza kuingiza milioni 1 ikiwa na siku 4, na nimeona pia kupitia page ya Instagram ya Konde Gang wameposti habari hii na kuandika 1 million views on YouTube, kaeka hapa Rara by Ibraah. Naona kwamba imefikisha milioni 1 kupitia YouTube, na posti hii baadhi ya mashabiki wamekuja kucomment hapa. Mmoja ameandika wauzaji wa views, alafu akacheka. Huyu ameandika kazi nzuri inaonekana, big up Konde Gang. Kwa hiyo baadhi ya watu wanapongeza kazi, lakini baadhi ya watu wengine wanaamini kwamba haikuwa sawa. Kuna mmoja ameandika dakika moja views 320,000. Afa akaweka tena milioni 1 after 4 days, mama anaopiga mwingi. Amezingua kidogo tu, anashangaa kwamba kwa nini ndani ya dakika moja imekuwa na watazamaji 300,000, lakini ndani ya siku 4 ndio imefikisha watazamaji milioni 1. Spidi yake ilianza kubwa, lakini baadaye ikapungua. Mwingine ametania hapa akasema roboti jana wamepata chakula cha kutosha wakachachamaa. Naona. Kwa hiyo ndio hivyo tena, kwa sababu ngoma hii iliweza kupiga views wengi ndani ya muda mchache, lakini imechelewa kufikisha views milioni 1. Kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini pia nikuachie wewe niambie una mtazamo gani kwa kazi hii ya Ibraah, kwa sababu ilianza na spidi kubwa sana kupata views 300,000 ndani ya muda mchache, lakini ndio hivyo imechelewa kufikisha views milioni 1. Niambie mtazamo wako wewe ni nini katika kazi ya Ibraah, lakini kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.